Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema serikali imeanza kuweka mfumo sahihi na madhubuti wa usimamizi na ukusanyaji wa taka hatarishi zinazokusanywa na wafanyabiashara wa vyuma chakavu utakaowezesha kudhibiti na kulinda afya ya binadamu. Tupate taarifa zaidi.
Mheshimiwa Ummy ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akiongea na wafanyabiashara, wakusanyaji na wasafirishaji wa vyuma chakavu, ambapo amesema serikali imejikita katika kujenga baadhi ya miundombinu ya kimkakati, huku akiwaonya wale wanaojihusisha na wizi wa miundombinu hiyo.
Sisi kama ofisi ya Makamu wa Rais tukibaini kuwa wenye vibali vya kukusanya, kusafirisha na kuhifadhi vyuma chakavu wanashiriki katika kuhujumu miundombinu yetu ya taifa, vibali vyao tutavifuta mara moja. Na katika hili wala sitakuwa na simile au salie mtume.
Aidha, Mheshimiwa Ummy amelitaka Baraza la Taifa na Usimamizi wa Mazingira NEMC kuanzisha matumizi ya ofisi za kanda zitakazowasaidia wafanyabiashara kuondoa changamoto za upatikanaji wa vibali mapema.
Nataka pia kuwa preempt, wakati tunaongeza ofisi za kanda NEMC, mimi na katibu mkuu pia tumeona ipo haja ya kuimarisha ushiriki wa mamlaka za serikali za mitaa, kwa sababu NEMC wapo katika kanda 8, lakini tunataka kila halmashauri washiriki pia kikamilifu katika shughuli hii ya usimamizi wa sheria za mazingira. Kwa hiyo
Vile kumekuwa na malalamiko yanayohusiana na gharama kubwa inayohusiana na kulipa vibali. Hilo na lenyewe tumelipokea na tutalijadili, na mapendekezo baadhi yamekwisha tolewa kwamba hivyo vibali kama inawezekana viweze kupunguzwa. Na Mheshimiwa Waziri ameeleza wazi kwamba yeye ni muumini wa vibali ambavyo sio vya gharama kubwa, ili wengi waweze kuingia kwenye hiyo biashara badala ya wachache pale tunapokuwa tumeweka gharama kubwa ya vibali.
Kwa upande wake, mwakilishi wa wafanyabiashara wa vyuma chakavu sambamba na wakusanyaji Bwana Robert Yohana amesema.
Sisi wakusanyaji wadogo wadogo tulikuwa tukikutana na shida za polisi katika ukaguzi wa mizigo yetu, maana kulikuwa tuna shida moja pia ya vibali, kwamba wewe mnunuzi au mkusanyaji mdogo mdogo ulikuwa huna kibali cha kusafirisha, lakini pia huna kibali cha kutunza.